Katika mtaa yenye maisha ya shida, kijana mmoja anapambana usiku na mchana kwa ajili ya familia yake na ndoto zao. Lakini safari ya mapenzi inaanza kuingia kwenye maumivu makubwa pale jamii inaanza kuhukumu maisha yake kwa sababu ya umaskini. Kuna wakati maisha humfanya mtu aonekane hana thamani kwa sababu umaskini wake. Kuna wakati mapenzi hujaribiwa na pesa, majivuno na tofauti za maisha. Lakini je, moyo wa kweli unaweza kununuliwa kwa utajiri?
Katemba, oh, hey, mapenzi.
Kiba, mbona uko hapa leo kwenda shule?
Dada, kila mara nikiwa naenda shule unanikuza ada ya shule.
Pole sana mdogo wangu.
Dada, inauma kuona watu wengine wanasoma alafu mimi nabaki nyumbani.
Usikate tamaa Kiba. Kaitu Katemba anajituma sana ili usome.
Kweli dada?
Ndiyo, anafanya kazi kwa shida kubwa kwa ajili ya maisha yetu na elimu yako. Anaamini siku moja utafanikiwa. Maisha ya leo sio mwisho wa ndoto zako. Endelea kuwa na matumaini na kusoma kwa bidii hata ukiwa nyumbani.
Asante dada.
Hiyo ninataka kusikia. Siku moja utaenda shule tena. Utafanikiwa kuliko hata wale unaowaona leo.
Katemba, ukiwa karibu yangu najiona mwenye amani sana.
Hata mimi pia Via, wewe ndio furaha ya moyo wangu.
Hiyo ni nini?
Hii ni zawadi ndogo inayokupatia wewe mpenzi wangu.
Samahani. Wewe si Zara?
Ndiyo, lakini we ni nani?
Mimi ni Mwanza, huenda hatujawahi kuzungumza sana, lakini naona kama tunafahamiana. Tushawahi kuonana mashambani, unanikumbuka?
Ndiyo, inaonekana kama anakufahamu.
Katemba, ni nzuri, asante.
Kila ukiangalia tambua kwamba kuna mtu anayekupenda kwa moyo mmoja.
Na mimi nakupenda pia.
Tangu siku ile ulikuja kuchukua miogo shambani kwetu, sijawahi kuona tena.
Ah, nakumbuka. Siku ile ulinisaidia sana. Nilikuwa na changamoto nyumbani kwetu.
Kweli siku ile nilikufurahia sana, na kwa uaminifu niliuona, wewe ni mwanamke mzuri.
Asante.
Nahitaji muda kuongea na wewe zaidi.
Mimi sina muda sana mazungumzo, labda kwa siku nyingine.
Sawa, naomba uniambie basi unaishi sehemu gani?
Unamfahamu Mzee Juma?
Hapana.
Basi nenda nyuma ya soko ya mtaa, utaulizwa kina Zara, watakuonyesha.
Sawa, nimeelewa. Nitakutafuta. Asante Zara.
Ah, mapenzi yanauma, Katemba, oh, yeah.
Katemba,
Sasa hivi. Vera, karibu. Na umefika saa ngapi hapa?
nimefika sasa hivi, na pia kakaangu ametoka mjini, anataka kukuona, na pia anataka twende sasa hivi.
Nyumbani kwenu?
Ndiyo, kakaangu anakusubiri.
Zada, yu mdogo wangu amenichosha sana.
Kwani anifanya nini?
Kila siku namlipiaga masomo, lakini hataki kusoma. Anaona kama masomo ni mchezo.
Unajua Zara, maneno yako yananikumbusha maisha ya kwetu.
Kwa nini unasema hivyo?
Mdogo wangu ana ndoto kubwa sana ya kusoma. Kila siku anasema anataka kuwa mtu mkubwa kesho, lakini shida ni pesa. Mara nyingi anaikaa nyumbani sababu tu ya uwezo.
Katemba, oh, yeah. Mapenzi.
Vera, hali yangu ya maisha unaitambua. Alafu isitoshe unaponiambia tuende nyumbani kwenu, sina kama naenda kudhalilika.
Katemba, mimi sikupendi kwa sababu ya pesa. Nakupenda jinsi ulivyo. Moyo wako ndio unafanya mimi nikupende.
Lakini naogopa nisije nikadharaulika kwenye familia yenu, na ingali maisha yangu nayajua.
Hapana, mimi niko pamoja na wewe. Twende tu, kakaangu anataka kukuona.
Sawa, twende kesho.
Nataka twende sasa hivi.
Sawa. Tunaweza kuondoka.
Inauma kuona mtoto anapenda elimu lakini hana nafasi. Lakini mdogo wako anayo nafasi ya kusoma, lakini anaichezea.
Dada samahani, sikujua kama kuna watoto wengine wanateseka kwa ajili ya kusoma.
Umeelewa muhimu wa shule?
Dada, kuanzia leo nakuahidi sitoacha kusoma.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Mtu akipata nafasi ya kusoma asiharibu.
Kaka, huyu ndo mpenzi wangu. Anaitwa Katemba.
Huyu
Ndiyo kaka, ndo ninayempenda.
Vera, unaletea kijana sio hapa kumtambulisha mpenzi wako? Vera, haiwezekani. Huyu sio kijana kuingia kwenye familia yetu.
Kaka, tafadhali usiseme hivyo.
Nyamaza Vera, siwezi kukubaliana na uhusiano wako. Huyu hana maisha, hana maendeleo. Hana nafasi ya kufanya uishi maisha mazuri. Naomba aondoke hapa.
Katemba.
Vera, baki hapa.
Kaka, kwa nini unamdhalilisha Katemba mbele yangu?
Mimi siwezi kukaa kimya wakati dada yangu anataka kijana maskini asiyokuwa na uwezo wa maisha.
Lakini wewe hujamwangalia vizuri mwanaume.
Nataka uolewe na mtu mwenye maisha mazuri ili usiteseke kama watu wengine kwenye mtaa.
Heshima ya mtu haipimwi kwa pesa kaka, bali inapimwa kwa tabia yake.
Hapana Vera, huyo ni mtoto wa mapenzi.
Katemba ni mtu mzuri, amenipenda kwa kweli.
Sitaki kusikia jina la Katemba hapa.
Kaka, unanivunja moyo.
Na wewe unanikasha tamaa kwa maamuzi yako. Na kukataza kabisa kuonana na Katemba tena.
Mapenzi yanauma.
Katemba. Katemba.
Katemba, oh, hey, mapenzi.
Katemba. Katemba. Mbona kama upo sawa? Shida nini?
Mimi nipo sawa.
Hapana Katemba, mimi ni rafiki yako. Kama upo na huzuni mimi nitajua, na kama upo na furaha mimi nitajua.
Hapana kama. Mimi nipo sawa, ni uchovu tu wa kazi.
Katemba, mimi ni rafiki yako na tuko kama ndugu.
Mimi nipo sawa. Usijali.
Sawa, nakushauri kitu. Usiruhusu mawazo ya kuchanganya kama upo kazini. Hali hii inaweza kukuletea madhara kwenye kazi yako, hata kwa afya yako.
Nimekuelewa, lakini mimi nipo sawa.
Sawa Katemba, kama umeniambia upo sawa, nitaheshimu hilo. Lakini kama unataka msaada kutoka kwangu, utaniambia.
Vipi mdogo wangu Kiba?
Salamu.
Dada Zara ameenda wapi?
Anatoka na nia yake aenda shambani.
Oh.
Kaka,
Katemba Vera. Katemba nalia moyoni kimya kimya, anapambana maisha ya familia, jasho la mawese mikononi mwake, lakini mapenzi yamejaa maumivu kwake. Vera naye moyo wake unaumia, anapenda kweli lakini dunia inamzuia. Kaka yake anasema maskini hafai, lakini moyo wa Vera bado
Shikamoo kaka Kamba.
Marahaba Zara.
haumwachi.
Asante. Kaka Katemba yuko wapi?
Niambie mdogo wangu.
leo sikuenda shule.
Kwa nini?
Wanasema ada haijalipiwa. Ananiambia kila siku niwe narudi nyumbani. Na pia dada Zara ananiambia niwe mvumilivu.
Unajua nini Kiba? Wanaongea wanaongea, ila usikati tamaa.
Lakini kaka, shuleni kuna wanafunzi wananicheka. Wanasema hamtaki kunilipia shule kwa sababu mwe hamjasoma.
Usisikilize maneno ya watu. Watu wataongea sana, lakini hawatojua ukweli. Wewe focus na masomo yako. Najua inauma, ila hiyo ndio njia ya mafanikio. Usijifunze kupitia maneno ya watu, jifunze kupitia malengo yako. Mimi na dada yako tuko pamoja na wewe. Utasoma na utakuwa mtu mkubwa.
Sawa kaka, tajaribu kwenda shuleni hata kama wananifukuza.
Hilo ndio neno ambalo nataka kusikia mimi kakako.
Kwanza alikuwa hapa kazini, ila alishatoka.
Anaenda wapi?
Sijui, ila kwa siku ya leo alikuwa tofauti sana. Alikuwa mtu mwenye mawazo sana.
Kwani kuna nini kinachomsumbua?
Nilijaribu kumuuliza ila kusema chochote. Baada ya muda alisema kama anaenda nyumbani, kisha kaondoka. Zara, kwani Katemba yupo na shida gani?
Sijui kweli. Hata basi mimi niondoke.
Katemba, najua umenikasirikia, ila naomba unisikilize.
Sina cha kuongea na wewe. Unaweza ukaondoka.
Katemba, naomba unisamehe. Sikukusudia kukuumiza kiasi hicho,
Vera, achana na maisha yangu, kaa mbali na mimi.
lakini mi bado nakupenda na sijawahi kuacha kukupenda Katemba. Kaka, nataka niende mjini, lakini moyo wangu bado uko kwako. Katemba, usiniache hivi, mwenzako naumia.
Mapenzi yanauma Katemba, oh, hey, mapenzi, lakini moyo hauchagui maskini wala tajiri. Hey, Katemba, Katemba, mapenzi yeah.
Kaka Katemba, hii inakuwa siku ya pili uko hivyo, shida nini?
Zara, maisha yetu ni magumu sana. Afu isitoshe Kiba mdogo wetu anahitaji kusoma. Hii inanifanya naniweka kwenye wakati mgumu sana.
Kaka, kwa nini unapenda sana kufikiria hali yetu? Mbona sisi tuko pamoja na tunajisikia kama familia moja ya upendo. Usiweke mzigo mkubwa sana moyoni. Bado siku yetu inakuja. Maisha yanaweza kubadilika wakati wowote.
Zara, naomba unijibu. Kwani maskini haruhusiwi kupenda?
Unamaanisha nini kaka? Kaka, inawezekana kuna mtu anakufanya umie au kuna kitu unanificha?
Lakini mapenzi yamejaa maumivu kwake. Vera naye moyo wake unaumia, anapenda kweli lakini dunia inamzuia. Kaka yake anasema maskini hafai, lakini moyo wa Vera bado haumwachi. Masikini hauruhusiwi kupenda, kwa nini dunia inagawa mapenzi? Moyo unaumia, machozi yanatiririka, lakini bado wanapenda na kwa dhati. Masikini hauruhusiwi kuota, au kupenda kwa moyo wa kweli. Katemba analia usiku peke yake, akisema Vera usinisahau. Masikini haruhusiwi kupenda, kwa nini dunia inagawa mapenzi? Machozi ya Vera yanaanguka kimya, akikumbuka zawadi ya Katemba. Masikini haruhusiwi kuota au kupenda kwa moyo wa kweli. Katemba bado anampenda Vera, ijapokuwa dunia imewatenganisha. Siku moja maisha yatabadilika, maumivu yote yataisha, na wale waliochekwa kwa umasikini watakuja kung'aa mbele ya dunia. Oh, mapenzi ya kweli hayawezi kufa. Katemba, Vera, moyo bado unapenda hata kama dunia imewakata.
Zara, ukicheka hivyo sana utanifanya nisahau nilipotoka.
Unaongea sana, kila siku ndo unaongelea masuala ya mapenzi. Au wewe ndo kitabu cha mapenzi?
Hapana Zara, kwa sababu nikikuona nasikia moyo wangu unafurahi.
Acha kunitania wewe.
Sikutanii. Hapa nikikuacha unaweza kwenda kwa mwingine.
Hapana, wewe ndo unaweza ukanisahau.
Na sasa nataka nije nyumbani kwenu.
Katemba, kwa nini unanificha matatizo yako? Mimi ni rafiki yako, hautaki msaada wangu? Mbona leo tena upo sawa?
Lamu, tatizo ni Vera.
Vera, kafanya nini tena?
Ameondoka kwangu na kwa sasa nasikia yupo mjini, kisa umaskini.
Pole sana Katemba, ila Vera alikuwa anakupenda sana.
Mimi nimetoka mjini, nimekuja kutafuta mwanamke wa maisha yangu. Na sasa nimekupata wewe.
Kwanza haitowezekana sababu kaka yangu hawezi akakubali, na ninaogopa kumwambia kaka yangu.
Usiogope, naamini atanipokea vizuri.
Familia yetu si ni ya kimaskini na sijui kaka yangu anaweza akakubali.
Zara, sikupenda wewe sababu ya utajiri. Nikupenda wewe kwa moyo wako na tabia yako.
Sawa, nitaongea naye kwanza alafu nitakwambia.
Basi nitasubiri habari njema.
Mapenzi yanauma, Katemba, oh, hey.
Sikiliza rafiki yangu, Vera kukuacha sio kwamba eti amekuvunja moyo. Hapana, ina maana anakupatia nafasi ili nawe kesho uje kuwa na maisha yako mazuri. Usikate tamaa kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi yatakuja hata baadaye.
Lamu, asante sana kwa ushauri wako.
Hiyo ndio nataka kusikia. Katemba, kazi kwanza, mengine baadaye.
Sawa, usijali.
Kaka Katemba, mbona upo kimya tena?
Hapana dada, mimi niko sawa. Sema tu ni uchovu wa kazi wa pale kiwandani.
Pole sana kaka yangu. Kaka, kuna jambo nataka nikwambie.
Sema dada.
Kuna mwanaume ananipenda.
Kweli?
Ndiyo.
Dada, sasa umekuwa na siwezi kusimama kwenye hisia zako za mapenzi. Hasa mimi najua maumivu ya mapenzi jinsi yalivyo.
Asante kaka.
Cha muhimu sio utajiri wa mwanaume. Umuhimu ni heshima na moyo wake.
Na huyu mwanaume anataka kuja kesho nyumbani akuone.
Vizuri sana. Kama anakupenda kwa heshima, na mimi nitampokea vizuri. Na kwa sababu umeniheshimisha kwa kuniambia mapema, basi na mimi nitaalika watu.
Asante kaka yangu. Karibu Mwanza, hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi na kaka yangu na mdogo wetu.
Na nimeyapenda mazingira.
Kaka Katemba. Kaka Katemba. Kaka, huyu ndo mpenzi wangu, anaitwa Mwanza. Mbona wote mpo kimya? Kuna nini?
Kaka.
Haiwezekani. Inaonekana kuna siri kubwa ndani ya hawa watu.
Hivi bado naamini ya kwamba maskini hastahili kupendwa?
Kaka Katemba, unamaanisha nini?
Vera, haiwezekani. Huyu sio kijana kuingia kwenye familia yetu.
Kaka, tafadhali usiseme hivyo.
Nyamaza Vera, siwezi kukubaliana na uhusiano wako. Huyu hana maisha, hana maendeleo. Hana nafasi ya kufanya uishi maisha mazuri. Naomba aondoke hapa.
Kaka, ina maana siku zote hizi uliishi na maumivu ya mapenzi?
Kila nilipojaribu kupenda, nilidharaulika kwa sababu ya umaskini wangu. Nilichukuliwa kama mtu ambaye nisiyekuwa na thamani, kama sifai kupendwa. Na leo umekuja tena kwangu, kwa mtu yule yule uliyemdharau kisa umaskini wake.
Katemba, naomba unisamehe kwa maneno yote mabaya niliwahi kukwambia. Nilikuwa na kiburi cha mali. Sikuelewa maumivu ya kumdharau mtu. Nilikuwa nafikiri pesa ndio kila kitu, lakini nimekosea sana. Naomba msamaha Katemba.
Umaskini si laana, na hali inaweza kubadilika wakati wowote. Umuhimu sio kile ulicho nacho leo, bali jinsi unavyotenda kwa wengine.
Mwanza. Katemba.
Nilimzuia dada yangu kupenda kwa sababu ya kiburi changu, kuona maskini kama ni udhaifu. Lakini nimejifunza kitu kikubwa leo. Heshima ya mtu haipimwi kwa maji. Kudharau mtu kwa sababu ya umaskini ni kosa kubwa na linaumiza zaidi kuliko maneno yenyewe. Naomba msamaha kwa kila mtu niliyomuumiza kwa mawazo yangu ya kiburi. Ninakubali Vera awe na Katemba. Maisha yamenifunza upendo wa kweli hauchagui maisha ya mtu.
Mapenzi yanauma, Katemba, oh, hey, mapenzi, lakini moyo hauchagui maskini wala tajiri. Hey, Katemba, Katemba, mapenzi yeah.